Habari wapenzi, karibuni tena. Leo tunaendelea na darasa letu. Tupo katika somo la jinsi ya kublow dry nywele natural. Kama mnavyoona, hakikisha kwanza umeosha nywele zako vizuri. Baada ya kuziosha vizuri, umetumia shampoo na conditioner. Tutaanza kuziblowdry kama unavyoona. Una blow dry nywele zako. Hakikisha unachana kuanzia chini vizuri. Una blow dry vizuri kuanzia chini. Hakikisha zimekauka zote, una blow dry, unachana kuanzia chini. Kumaliza zikiwa zimekauka, unaendelea kukausha vizuri. Utaendelea, hakikisha zimekauka kila mahali, ukiwa unachana kuanzia uelekeo kuanzia chini kuelekea juu. Kama mnavyoona video yetu, naendelea kukausha nywele zake. Baada ya kumaliza kukausha, tunatumia mafuta kupaka kwenye ngozi. Hii ni muhimu zaidi kwa sababu wengi huwa wanalalamika tatizo la ngozi kuwa kavu, ngozi kuuma, jinsi ya ngozi inatoa mba. Ni kwa sababu ngozi inakuwa haipati mafuta. Ni lazima tutumie mafuta kupaka kwenye ngozi. Unaweza ukatumia mafuta ambayo ni special kwa ajili ya kupaka kwenye ngozi ama mafuta ya nywele ya kawaida. Tutapasua mistari kama unavyoona. Hakikisha kila unavoosha nywele unapaka mafuta kwenye ngozi. Hiyo ni muhimu zaidi. Kama mnavyoona, tunaendelea kupaka mafuta yetu kwenye ngozi. Tunaendelea bila kusahau, msisahau kusubscribe channel yetu kwa video nyingi nyingine na masomo mengi zaidi. Video yetu ya leo, mhudumu wetu ambaye ana blow dry, anatengeneza nywele ni mwanafunzi wangu anaitwa Fei kutoka Face Makeup. Kama mnavyoona ni mwanafunzi wetu amekuja sasa hivi ameshakuwa professional, anafanya shughuli zake. Kama mnavyoona anaendelea kupaka mafuta yake. Hii pia itakusaidia hata kwa ambaye uko nyumbani, unaweza ukawa una blow dryer nyumbani, unajiblowdry mwenyewe, ila muhimu kujua ni zile process jinsi ya kufanya. Kama mnavyoona anaendelea kupaka mafuta yake kwenye ngozi. Jamani, ni muhimu sana tujue utunzaji wa nywele zetu. Wengi wanalalamika nywele zinakatika, nywele hazipo katika muonekano mzuri, lakini kikubwa nimegundua watu wengi hawajui utunzaji wa nywele. Leo nimeleta darasa la kublow dry, lakini nitaandaa somo special kwa ajili ya jinsi ya utunzaji wa nywele aina zote, zenye dawa na zisizo na dawa. Ni jinsi gani tunatakiwa tutunze nywele zetu. Nitawaandalia, nitawaletea. Please usisahau kuruhusu notification kwenye simu yako ili tunapoweka video zetu mpya upate kuziona kwa urahisi. Kama mnavyoona, mwanafunzi wetu anamalizia kupaka mafuta yake, tayari amemaliza. Process inayofuata ni ya kuchanganya mafuta na kuyeyusha mafuta kwa kutumia blow dryer. Atatumia blow dryer yake kupulizia kwa kutumia moto ambao ni wa wastani, hautumii moto mkali sana. Atapulizia ili kuyeyusha mafuta yaliyo ndani ya ngozi. Huruhusiwi kuacha mafuta yakiwa hayajayeyuka kwa sababu yanaweza yakasababisha mba. Mafuta yanavyokuwa hayajayeyuka, tunatembea, tunapanda bodaboda, tunatembea kwa miguu, vumbi ikiingia ina maana inakutana na mafuta, inatengeneza utando ambao baadaye unakuja kutengeneza uchafu. Sasa kama si muoshaji wa nywele mara kwa mara, unaweza ukajikuta unaanza kupata mba kichwani. Kuhakikisha unavoenda saluni, hakikisha nywele yako ukishapaka mafuta kwenye ngozi inayeyuka vizuri. Kama una blow dry, unapulizia tena kwa mara nyingine. Baada ya kublow dry unapuliza ukishapaka mafuta, na kama ni ya dawa hakikisha unaweka mafuta nywele ikiwa bado ya moto imetoka kwenye dryer ili mafuta yayeyuke.
Kama mnavyoona mwanafunzi wangu anaendelea kuyeyusha mafuta huku akiwa anachana, napulizia. Kumbuka moto tunaotumia baada ya kuweka mafuta ni moto wa wastani, hatutumii moto mkali kwa sababu ngozi ikishakuwa na mafuta ukichanganya na moto unaweza ukajikuta unaumia. Naendelea kama mnavyoona, anaendelea kuchana nywele zake. Hakikisha unachana kuanzia chini, nywele inyooke vizuri. Anaendelea kukausha nywele zake, kuchana. Kama mnavyoona sasa hivi, huo ndio muonekano wa mwisho wa nywele yetu baada ya kuosha. Imeshakuwa vizuri, imependeza, imenyooka vizuri. Huo ndio muonekano wa mwisho wa mteja wetu kama mnavyoona. Leo tumefundisha jinsi ya kublow dry nywele ambayo haina dawa. Wengi huwa wanapataga shida, wanaosha nywele inakuwa ngumu, inaumiza jinsi ya kuchana. Kama mnavyoona mteja wetu anaenjoy sasa hivi.